Ni siku nyingine tena, siku ya Alhamis, ambapo siku ya jana ya Jumatano, mtazamaji wetu nilikuacha na kichwa cha somo kinachosema ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe wa malaika watatu. Na katika siku ya jana tulijifunza juu ya alama ya mnyama na tukajifunza kwa ufupi nini maana ya alama ya mnyama. Tukaona ilikuwa ni sabato bandia, ijapokuwa hatukuzungumzia sabato bandia ipi in reality, ila katika siku ya leo pia tutaigusa. Kwa hiyo ondoa shaka mtazamaji unayezidi kutufuatilia. Ujumbe wa malaika watatu. Pasina kupoteza muda, ndugu Julius, tupatie ombi ikiwa ndo utaanza kabisa moja kwa moja na ujumbe wa malaika wa kwanza. Karibu.
Okay, basi tuombe. Asante Yesu kwa kuwa pamoja nasi leo tena. Tafadhali ninakusihi ukayafunue maneno yako mioyoni mwetu. Kwa jina la Yesu, amen.
Amen.
Mpendwa, ninakukaribisha tujifunze kuhusu ujumbe wa malaika watatu. Na sasa hapa kuna ujumbe wa malaika wa kwanza tunaosoma kwenye Ufunuo sura ya 14 aya ya 7. Unaweza kusoma mpenzi?
Anasema, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Mcheni, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji.
Okay, kama mtazamaji umefuatilia somo la juma hili, Jumatatu tulijifunza kuhusu kukosea kwa sheria ya Mungu. Tulijifunza kwa undani kidogo kuhusu sheria ya Mungu. Na sasa neno la Mungu linasema hapa, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi. Hapa kuna hoja ya kumcha Mungu, kuna hoja ya hukumu ya Mungu, lakini pia kuna hoja ya ibada, kumwabudu Mungu. Sasa nikifananisha na masomo yaliyopita katika juma hili, tulisoma kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 12 aya ya 13 na 14 kwamba hii ndiyo jumla ya mambo yote, yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu ukazishike amri zake, kwa maana ndio mche Mungu ukazishike amri zake, kwa maana ndivyo inavyompasa mtu.
Usitii amri zake.
Sasa ikiwa kumcha Mungu na kuzishika amri zake, kama hapo Mhubiri anavyoziweka, yani haziachani, kumcha Mungu na kuzishika amri zake. Na hapa Ufunuo 14:7 anatuambia mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Anasema mwabuduni yeye aliyezifanya mbingu na nchi. Yaani kumcha Mungu kama Mhubiri anavyosema na kumtukuza, yani hakuachani na kushika amri za Mungu na hakuachani pia na swala zima la ibada, lakini ya utiifu.
Yaani utiifu
Kama pia tukisoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 aya 3 anasema kwamba tukisema kwamba tunampenda alafu hatuzishiki amri zake tu waongo. Anasema huku ndiko kumpenda Mungu. Ukisoma sura ya 5 aya 3, huku ndiko kumpenda Mungu kwamba tunazishika amri zake na amri zake si nzito. Sasa kumbe kumpenda Mungu, kuzishika amri za Mungu vinaenda pamoja. Kumbuka nimesema ibada, kama maandiko yalivyosema, ibada, sheria ya Mungu, hukumu vinaenda pamoja. Na sasa hapa Yohana naye anatuambia kwamba kumpenda Mungu na kushika amri zake vinaenda pamoja. Kumbe tukisema kwamba wewe deal tu na upendo, kumbe ni lazima amri za Mungu zimo, ni lazima ibada imo, lakini pia na kumcha Mungu.
ndani yake.
Sasa nizungumze kidogo katika muktadha huu. Yesu akiwa anazungumza na watu ambao walipuuzia amri za Mungu na kufuata baadhi ya mafundisho kama wengi sasa hivi ambao wanaweza wakafanya hivyo. Alisema katika Marko sura ya 7 aya ya 7 inasema, nao waniabudu bure wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Yaani kumbe mafundisho au niseme amri ya Mungu na ibada lazima viende pamoja. Yaani huwezi ukatenganisha hivi vitu viwili. Huwezi ukasema unamwabudu Mungu katika namna yako ya uelewa. Lazima umwabudu Mungu kwa namna anavyotaka. Waniabudu bure wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Kumbe ibada inaweza ikawa bure na ikawa unamwabudu Mwingine badala ya Mungu. Ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Rafiki mtazamaji, kuna hatari ikiwa tu kama tutaachana na amri za Mungu na tutafuata mafundisho tofauti na neno la Mungu, tutakuwa na hatari. Tusiseme tu kwamba ni ibada tu, kwani sina mwabudu Mungu wa mbinguni. Ni kweli unasema unamwabudu Mungu, lakini ikiwa hauendi sawasawa na mafundisho yake na amri zake, kama anavyosema mcheni Mungu na kumtukuza, basi utakuwa unafanya ibada ya bure.
Yeah. Asante sana ndugu Julius, ameelezea kwa ukubwa sana ujumbe wa malaika wa kwanza. Karibu Boniface, utuambie juu ya malaika wa pili.
Ya, ujumbe wa malaika wa pili unapatikana katika Ufunuo 12 mstari wa 8. Ufunuo 14 mstari wa 8. Anza hapo. Some
Ufunuo 14 mstari wa
14 mstari wa 8.
anasema, kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake. Kisha mwingine malaika wa pili akafuata, anairudia, akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake.
Hiyo tu. Sawa. Kwa hiyo nikirejelea, malaika wa kwanza alitoa wito kwa ajili ya ibada kwamba mcheni Mungu na kumtukuza, msujudieni aliyezifanya mbingu na nchi.
Yeah. Na kumtukuza. Yeah.
Na ukiangalia ile msujudieni aliyezifanya mbingu na nchi inarejelea amri ya ngapi? Ya 4, ambayo inasema kwa maana kwa siku sita Bwana alizifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi, na ndio mambo yanayotajwa huko. Kwa hiyo inakumbusha ibada hasa kama inavyoelezwa na amri ya 4. Lakini cha ajabu fungu la 8 inaeleza maanguko ya mji. Sasa usipoelewa unaweza ukafikiri ni mji fulani kama tuseme Dar es Salaam, kwa sababu Babeli ilikuwa ni mji wa kale. Lakini ukija kufuatilia utagundua inazungumza ni muunganiko fulani wa kidini ambao umeasi mamlaka ya Mungu. Ni dini iliyoasi maagizo ya Mungu. Kwa maana gani? Tukirudi nyuma, Babeli ya kale ndio chimbuko la ibada za sanamu, mahali ambapo watu walisema tujifanyie mji tuwe na jina tufike mpaka mbinguni, wakakiuka maagizo ya Mungu. Ile Babeli inayoelezwa kwenye Mwanzo, nadhani ni Mwanzo ngapi? Mwanzo 11, pale mahali ambapo Mungu alichafua lugha.
Yeah.
Na jina lenyewe Babeli maana yake ni machafuko.
No.
Kwa hiyo Babeli inayotajwa hapa ni machafuko ya kidini. Kwa Mungu anatangaza kuanguka kwa machafuko ya dini ya kwamba ndio ulioonyesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Mafundisho yote ya uongo tulio nao katika ulimwengu wa kidini wa sasa, asili yake ni katika Babeli ya kiroho. Babeli inayotajwa hapa sio Babeli mji kama ulivyo, lakini ni Babeli ya kiroho ambayo inafananishwa na mji. Na kama mji wa Babeli ya zamani ambao ni halisia ulivyoanguka, na Biblia inafananisha maanguko ya Babeli hii ya kiroho ambayo tuko nao sasa na miji ile ya zamani. Babeli, unaweza ukajiuliza Babeli hiyo ya kiroho ni Babeli gani? Utaona kawaida za kuabudu sanamu zilizokuwepo kwenye miji ya Babeli, wafalme wa Babeli walivyokuwa wakijitukuza, na utafananisha na viongozi wa kidini wa Babeli ya kiroho. Ya, nafikiri mwenyekiti tunatamani kusikia Babeli hii ya kiroho ni nini, si ndio?
Aha.
Ya, ni mfumo wa dini ambao umeasi mamlaka ya Mungu na baadhi ya viongozi wake mashuhuri wakichukua mamlaka ya Mungu wakijifananisha na Mungu wa mbinguni.
Yeah, asante sana ndugu Boniface, amezungumza vyema sana kwa ufupi. Brian, tutuambie nini juu ya malaika watatu?
Asante mwenyekiti. Malaika watatu. Tumeshapata wito wa ibada kutoka kwa malaika wa kwanza. Tukaja kwenye swala la uaminifu na utii pia inahusiana sana na ibada, wito huu wa kuanguka kwa Babeli. Lakini sasa tunakuja kuangalia ujumbe wa malaika watatu ambaye sasa ni linakuja kama wito kwa ajili ya uaminifu kwa sisi ambao ndio Wakristo. Naomba ndugu mwenyekiti asaidie kusoma hapo Ufunuo 14 fungu la 9 hadi la 11.
9 hadi 11 anasema, na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake Na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo.
Ishia tu hapo mwenyekiti.
Okay.
Inazungumzia kwamba huyu ni wito kwa ajili ya kuwa waaminifu kama Wakristo, lakini inatuambia nini? Nasema mtu yeyote ambaye ataisujudu, atamsujudia yule mnyama au sanamu ya, amezungumzia au sanamu yake. Katika kipindi hiki ambacho tunaishi, watu siku hizi unapozungumzia alama ya mnyama utapata watu ameweka picha namba 666 hapa usoni, ndio watu wanazungumzia kwamba ndio alama ya mnyama. Lakini siku ya jana nadhani tumeondoa hilo giza la kiroho, sasa tukaja kuelekeza kwamba hii ni sabato bandia, ni kuondoa ibada kwa Mungu. So tunapozungumzia swala la mnyama huyu na sanamu yake, tumeshasema kwamba tunapomzungumzia mnyama tunazungumzia utawala au uongozi ambao upo, ambao umekuja kusimama badala ya Mungu. Lakini pia tunakuja kuzungumzia pia alama ya mnyama huyu, alama au sanamu yake. Hii sanamu ni nini? Ni sabato bandia ambayo tumeizungumzia. Ni sabato bandia. Tukija kuangalia katika Biblia, sabato ambayo inaelekezwa katika maandiko matakatifu ni sabato ya siku ya Jumamosi. Lakini kuna sabato ambayo watu wamekuja kuifanya kama siku ya ibada, wakisema kwamba ni maagizo ya Mungu, lakini hakuna sehemu katika maandiko matakatifu ambayo imekuja kuagiza kwamba siku ya ibada imebadilishwa. Watu ambao wanaabudu katika siku ya Jumapili wakidhani wanamwabudu Mungu, lakini Biblia haijaagiza hivyo. So tunapozungumzia swala la sanamu ya mnyama na mnyama mwenyewe, tunazungumzia swala la siku ya ibada, watu ambao wanamwabudu Mungu katika siku ambayo sio, lakini inasema kwa kupokea kwa njia mbili, kwa kipaji cha uso, lakini pia kwa kwenye mkono, si ndio hivyo? Kwa kipaji cha uso tunazungumzia kwamba watu hawa watakubali mamlaka ya uongozi huo au utawala huo kwa kufahamu. Yaani kwamba nafahamu kwamba siku ya ibada ni siku ya Sabato, ni siku ya Jumamosi, lakini nimeamua tu kuiacha kwa sababu nimeamua mimi. Nafahamu kwamba ukweli ni upi. Lakini kuna kundi la pili kwamba hawa wanapokea kwa mkono wao, wanapokea alama ya mnyama kwa mkono wao kwa namna gani? Tukumbuke kwamba mkono unawakilisha kazi. So watu hawa itabidi kwamba waikatae amri ya Mungu kutokana na kazi zao, kwamba wanaona huenda nisipofanya kazi sitapata mahitaji yangu ya msingi, jamii yangu itanichukuliaje?
Ni kana kwamba wanashurutishwa.
Ni kana kwamba wanashurutishwa kutokana na kazi zao. So hao ndio wanaopokea alama ya mnyama kwa mikono yao. So tunapozungumzia swala la ujumbe wa malaika watatu, tuelewe kwamba huyu malaika watatu anakuja kutoa ndio ujumbe wa mwisho kwa ulimwengu, kwamba ni kanisa sasa hivi lina wito huu, na tuseme Wakristo tuna wito huu wa kuwatangazia ulimwengu kwamba ni swala la uaminifu, tukubali kuwa waaminifu kwa Mungu, kutokana na kwamba huu ujumbe unatukumbusha kwamba tunapaswa kuwa waaminifu. Na tunakuwa waaminifu kwa namna gani? Baada ya ujumbe huu napenda fungu ambalo linafuata ambayo ni la Ufunuo hiyo hiyo 14 fungu la 12 ambayo inasema
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu au wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
subira ya watakatifu. Watakatifu wanatajwa kwa sifa kuu mbili: wazishikao amri za Mungu. Kama amri za Mungu zingekuwa zimegongelewa msalabani, sidhani kama zingetajwa hapa.
Yeah.
Lakini kinachonivutia zaidi ni imani ya Yesu. Unajua Wakristo leo wana imani kwa Yesu, sio imani ya Yesu. Sijui nizungumze hivyo.
Yeah.
Tunapozungumzia imani ya Yesu na imani kwa Yesu tunazungumza kwa namna gani? Kwa na imani, yani hebu tuanze kuelewa kwanza. Tukizungumzia imani kwa Yesu, imani hiyo ni ya nani? Ni imani yangu kwa nani?
Kwa Yesu,
Kwa Yesu.
Kwa Yesu.
yani
Yeah.
So haijatokana na Mungu, imetokana na nani?
kumwamini na wewe binafsi.
Lakini imani ya Yesu ni kwamba Yesu anatia imani ndani yangu, mimi namwamini kupitia yeye alivyojifunua kwangu. Na hii imani ya Yesu, hebu tujaribu, natamani tusome baadhi ya sehemu hapa ili tuweze kuielewa vizuri. Inasema wafuasi hawa wa Mwokozi walijitoa hawatakuwa na imani katika Yesu tu, lakini pia watakuwa na imani ya Yesu. Imani ya Yesu ni imani yenye kina kirefu sana, yenye kutumainia, yenye kujitoa sana kiasi kwamba mapepo yote kuzimu na majaribu yote duniani hayawezi kuitikisa. Ni imani inayotumaini wakati ambapo haiwezi kuona. Inaamini wakati ambapo hakuna mantiki na kutumaini wakati ambapo haiwezi kuelewa. Hii imani ya Yesu yenyewe ni zawadi tunayopokea kwa imani. Tuelewe kwamba imani ya Yesu haitokani na mimi, ni zawadi ambayo naipokea kwa nini? Kwa imani yangu kwa Yesu. Asante ndugu mwenyekiti.
Nahisi hicho ndio kinahitajika sana.
Yeah.
Imani ya Yesu.
Kabla sijamaliza, kuna mtu anatamani kuzungumza kabla hatujamaliza siku hii ya Alhamisi.
Kuna tahadhari tu ya muhimu kwamba tunapozungumza habari ya Jumapili kama alama ya mnyama, Na watu wa Mungu wakiitwa kutoka katika kuabudu alama ya mnyama kuingia kwenye muhuri wa Mungu. Mungu pia anawatambua watumishi wake waaminifu ambao bado hawajaifahamu sabato ya kweli na wapo ndani ya ibada bandia ya sabato bandia. Kwa hiyo hao wanatambuliwa na Mungu anawaita, wanapoisikia sauti yake watamfuata.
Asante. Julius.
Okay, labda mimi niseme tu kwamba kwa kweli amri za Mungu kama tulivyotangulia kusema na ibada ni vitu ambavyo haviwezi kutengana. Kama tu utaachana na amri ya Mungu, ibada yako itakuwa bure.
Okay. Ya, asante sana, asanteni sana kwa kushiriki siku ya leo. Ujumbe wa malaika watatu tumekwisha kujifunza kuwa ni jumbe ambazo zinazidi kuonesha ibada halisi kwa Mungu mwenyewe, lakini pia zinazungumzia wale wote ambao wanakuwa wakizitii na kuziishi amri za Mungu kwa sifa ambazo wanazo. Katika siku ya kesho tutakwenda kumalizia lesoni yetu katika miisho yake kabisa. Itakuwa siku ya Ijumaa. Tutajifunza zaidi, tutaona namna gani na vitu gani ambavyo tumevipata kwa wiki nzima, lakini tukiwa tunazidi kutembea ndani ya msingi wa serikali ya Mungu ikiwa ni kama sheria yake takatifu. Basi kufikia mwisho huu na tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa kutuwezesha mpaka wakati huu mwingine. Tunasema asante kwa kuwa wewe ni mwema, kwa kuwa unatufundisha na kutufunulia yaliyo sawasawa na mapenzi yako. Katika hali hii hii tunaomba ukafanye hivyo hivyo kwa mtazamaji ambaye anazidi kutufuatilia na akapate kujifunza, akapate kuufahamu ukweli juu ya neno lako. Ni katika jina la Yesu, amen.
Amen.